Kwa kila mfuko kabla ya mifuko kuunganishwa, yaani mfuko wa PSPF, GEPF, LAPF, PPF na NSSF kiendelee katika kipindi cha miaka ya mpito. Na nimepiga calculation hiki kipindi hiki, unajua nanikumbusha hapa Chief Secretary, nirudie hiyo statement. Hata mnataka nirudie? Ninasema hivi, kustaafu sio dhambi, na wala mtu anayestaafu kwa ajili ya kufanya kazi ni mtu anatakiwa kuheshimiwa, kwa sababu amelitumikia taifa hili, amesacrifice kwa ajili ya taifa hili, ni shujaa, kwa sababu hata kustaafu bila kufukuzwa ni heshima. Kwa hiyo hatakiwi kupata shida, na ndio maana nilikuwa nazungumza mimi kwa mawazo yangu, kama mfuko ungekuwa na uwezo, formula yoyote ambayo inawezekana ilikuwa safi, lakini kwa transition period hii ili kusudi tuondokane hapa, tusikae tunawafrustrate wafanyakazi, na mimi nawapenda wafanyakazi. Ndio maana nimesema nimeamua kikokotoo kilichokuwa kinatumika kwa kila mfuko, kwa sababu kila mfuko ulikuwa na mkokotoo wake kabla ya mifuko kuunganishwa. Na kwa mifuko hiyo ni mifuko ya PSPF, GEPF, LAPF, PPF, NSSF. Kila mfuko ulikuwa na mkokotoo wake. Kiendelee katika kipindi hiki cha mpito, na kipindi hiki cha mpito ni hadi mwaka 2023, ambapo wanachama wa mfuko 58,000 ndio watastaafu katika kipindi hicho. Wanachama wa mfuko 58,000 ndio watastaafu katika kipindi hicho. Sasa wanachama katika kipindi hicho ambao watakuwa wanastaafu, serikali haiwezi kashindwa kwenda kwenye formula hiyo. Kwa hiyo kama palikuwa na mwanachama mwalimu kwa mfano, walikuwa kwenye formula gani? Walikuwa kwenye PSPF na ilikuwa ni 50% mkokotoo. Maana yake wataendelea na kikokotoo cha 50%. Wala si 40% mlichoomba. Maana yake wataendelea kwenye kikokotoo cha 50%. Na nimepiga hesabu kuja kufika mwaka 2023 wastaafu wa aina hiyo, na ndio maana nimeita transition period, watakuwa watu wastaafu 58,000. Sasa kwa serikali hii inayojitahidi kufanya haya masharti, pension fund zitakavyokuwa zinabana matumizi na kadhalika, na serikali iliyopo ambayo wananchi wanalipa kodi na hawa hawa wafanyakazi wanalipa kodi, hatutashindwa kuendelea na hiyo formula ambayo walikuwa wameizoea wakati walipokuwepo. Na kwa maana nyingine, katika transition period wale waliokuwa wanachama wa NSSF ambao waliingia kule na walikuwa formula walikuwa nayo ni ya 25 mkupo, wanaendelea nayo hiyo. Ninazungumza hivi ili kusudi tutoke hapa. Sasa katika kipindi hicho, kwanza mifuko hiyo itakuwa imetengamaa, Ni matumaini yangu na kuimarika zaidi, kwa sababu tumeiunganisha huko katika vimfuko vitano, sasa tunakuwa na mifuko miwili. Hata monitoring yake itakuwa kubwa. Na mimi nataka niwaeleze waheshimiwa wawakilishi wa wafanyakazi, mimi nitaichungulia kweli kweli hiyo mifuko, na nina uhakika na waziri natoa maagizo yake na katibu mkuu wa wizara husika ya pension hizo fund wachungulie kweli, ili kusudi watu wasiwe wanazitumia hizi mifuko kwa manufaa ya ovyo ovyo. Hii ni mifuko ya wanachama. Sasa mifuko hii haiwezi kutumika ovyo, halafu wanachama ambao ni wafanyakazi na watumishi wa umma pamoja na watumishi wa sekta binafsi wanakuwa wanapata shida. Sasa ninaamini kwamba katika kipindi hicho watatumia sasa watu kulipa mafao yao vizuri katika kipindi hicho, na kwa sababu patakuwa pameimarika, ndipo inakuja hii suggestion iliyotolewa, mazungumzo ya kutafuta the best formula. Kwanza tutakuwa tunaiona mifuko inavyoenda, lakini pia tutaangalia the best formula. Mkikuta mifuko, mimi nawaeleza ndugu zangu, hii mifuko ni ya wafanyakazi. Tukikuta mifuko imeimarika kwamba hata watu wakilipana 70% mifuko haifi, mimi wala I have no problem. Hata mkiwa na balance ya kutosha kwenye mifuko yenu mkasema mimi bwana nataka nilipwe asilimia yangu 100, msiniangalie, sitakuja tena huko, nikifilisika nikafa huko, wewe unaniangalizia ya nini? Kwa sababu saa nyingine hii mifuko inajifanya kuwasemea watu wastaafu, haikuwasemea katika shida zao. Leo wanapotaka kustaafu, wanataka kuchukua hela zao, wanajifanya ndio wasemaji wao. It can't be that way. Lakini nakubaliana kiukweli kwamba lengo langu si kwamba mifuko ife, na ndani ya serikali sasa wakae na kupanga the best formula kwa kushirikiana na ninyi, na ndiyo maana nimetoa a grace period ya mpaka mwaka 2023. Nitashangaa sana mpaka ikafika 2023 hamjapata hiyo formula nzuri ya kudiscuss, na hapo sasa mtakuwa mmeshakubaliana. NSSF itakuwa labda inafanya kazi vizuri, mfuko umeshatanuka, mtasema badala ya 25 sasa tunapanda hivi. Huku huu mwingine wa PSPF mtaona labda hii hata hii 50 haitoshi, sasa tunaweka 70. Ninyi wenyewe ni fedha zenu, lakini ni lazima twende kwenye reality kwamba hii mifuko tusije tukaiua. Wafanyakazi oye! Sasa mimi nilifikiri nimejitahidi kujibu hoja.